Bwana Msami, mambo vipi?
Yes, poa, mambo vipi?
Freshi.
Fresh kabisa.
Kwanza niambiwe timu gani babu?
Mi Yanga.
Yanga.
Nimekuchanganya hii rangi.
Wewe umenichanganya bwana.
Mi Yanga bwana, niko na mwanangu Sharo, sisi ni Yanga.
Bwana Yanga mmefanikiwa kuzinyaka alama tatu mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwanza tuambie nini hasa ambacho kimekufurahisha zaidi?
Ndio. Mimi inanifurahisha timu kwa ujumla, unanifurahisha uongozi wa Yanga kwa ujumla, namna ambavyo tumetransform mpira wetu na namna ambavyo uongozi kwa ujumla unaendesha timu. Ni namna ya kipekee kabisa, ni namna ambayo ina inspire wapinzani na watu wengine ambao wanalipenda soka la Tanzania. Kwa hiyo timu yangu inanifurahisha sana, wachezaji wananifurahisha sana, ananifurahisha sana Aziz Ki, ananifurahisha sana Gwede, ananifurahisha sana Musonda. Yaani kwa ujumla timu nzima inanifurahisha.
Timu nzima inakufurahisha, pengine ulitegemea kupata hiki ambacho umekipata leo?
Ni kawaida kwa Yanga.
Kawaida.
Kwanza tu mimi nimekereka, ilitakiwa iwe ngapi mwanangu? Mkeka umetiki kwanza.
Leo bwana keka.
Kwanza Sharo mkeka wake umetiki.
Umetiki.
Kaeka milioni 1 kapata milioni 4.
Bwana wewe Sharo,
Wakati anaweka mkeka mimi nikwambia watu tunatoa, wewe tulia nikuonyeshe.
Mimi sikize, hela naenda kuigawa, usiongee sana. Milioni atachukua Gwede.
Wewe.
Kanifurahisha lile goli, kanifurahisha sana.
Wewe binafsi ulitegemea hiki?
Na mimi kusema ukweli leo nilijua tunakuja kushinda, lakini nia na mazumuni nije huku taifa tuje kuharibia mpangilio wao, yani viongozi tu wapangue pangue, yani waweke system mpya.
No.
Simba inatakiwa kujitathmini.
Na ndio kitu ambacho nilikuwa nakifuatilia.
Simba inatakiwa kujitathmini na ilitakiwa leo wafungwe ili viongozi wao wajitathmini. Kwa sababu mara nyingi sana ikitokea kama hivi wameshinda, mashabiki na viongozi wanabweteka, wanasahau namna ambavyo uongozi na timu haviko sawa. Kwa hiyo hii ni nzuri kwa Simba. Yaani itawafanya wakae wajitathmini kwamba wanatakiwa wabadilike wapi, wabadilishe nini. Lakini pia viongozi wa Simba wasikilize maoni ya mashabiki. Unajua mashabiki wanaopenda mpira. Mimi nimejisikia uchungu sana kusikia shabiki wa Simba kae kwa ndani.
Kweli kweli, kaweka polisi
Yule nani yule anaitwa nani?
Kibe 64.
GB 64.
Sio sawa.
Ni kosa kubwa sana, na ndio maana pia nuksi kama hizi zinatokea.
Sio sawa.
Yaani mimi nimefurahi kuwafunga hawa. Yaani next time tunataka ule uongozi wao wote. Yule babla sio arudi, sio alete wa viongozi wengine, yani wapangwe pangue. Yani tunataka timu zichangamke.
Bwana Sharo pamoja na Msami, kwa matokeo ambayo yametoka, mmemfunga Simba. Kuna timu yoyote mnaihofia kwenye ligi?
Hapana kwa kweli.
Hata Azam?
Hapana, hapana.
Yaani labda
Hata Simba hatumhofii.
wachukue labda Mamelodi, ingekuwa ligi ya hapa tungecheza nao tena, labda kidogo ndio tunazina,
Mamela.
Tungerudia nao tena.
lakini kibongo bongo azio hatuna. Tusubiri tena msimu unaokuja, tukipangiwa na Simba basi jua sasa hivi kikosi ambacho tutaweka ni under 20. Wachezaji wetu wanataka kupumua, kupumzika. Umeona Pacome kapumzika mechi karibu 5. Yaani sasa hivi hatuna wasiwasi, timu yetu yote iko sawa.
Ni kweli. Mliwafunga 5 mkaeka bango. Leo mmefunga 2-1. Tutegemee kuliona bango kwa mara nyingine?
Tunawekea bango la kuwasii wapangue uongozi wao, kwa sababu timu vijana wapo wanacheza vizuri na kuna vijana umri umeenda pale wapangwe pangue. Kwa hiyo bango ambalo tutaliweka saizi la kuhamasisha kwamba bwana timu yenu haijakaa sawa, pangueni pangueni.
Aina ya mchezo ambayo wameionyesha Yanga leo inaashiria nini katika kuwania ubingwa wa ligi kuu?
Yanga tayari ni bingwa, tayari ni bingwa.
Tayari mpaka
Kuanzia mchezaji mfungaji bora unaona Aziz Ki na magoli mangapi? Oh, Faisali wewe atacheza na ice cream tu. Swala la magoli sio kushinda ni nini?
bwana, una lolote?
Mimi sina cha kusema, mimi nawapa pole wana Simba wote. Kwa bahati mbaya leo tulikuwa tumekaa jukwaa la Simba, tulipata mushkeli kidogo, watu wa Simba walikuwa wamepanic jazba, watuletee fujo, lakini tuliweza kuwatuliza, tukaambia huu ni mchezo tu, mchezo unahitaji kuwa na furaha na upendo mwingi sana, wanatakiwa kujifunza.
Yani kidogo kama alikuwa anataka tutetee fujo. Mchezo furaha nyingi sana.
Hivi mimi na swali la uzushi hapa. Nikikwambia katika kikosi cha Simba mchezaji gani ambaye anaweza kupata namba pale Yanga? Nani?
Hatutaki.
Hata sabu anzi, hata sabu akai.
Hatutaki. Hatutaki.
Acha bwana.
Hata sabu akai.
Hatutaki.
Hata Kibu.
Hadi benchi hawezi kukaa.
Hata sabu akai.
Kibu ndo nani? Kibu ndo nani?
Bwana, shukrani.
Hatutaki hizo habari.